Refresh.
On story number 1 tupo na BONTA kutoka Weusi. Mzee wetu bwana alikuwa kimya sana. Sasa kupitia Refresh tumepiga naye story kuhusu project yake ya Mwambieni, idea ilipotoka na kadhalika.
Umeona hapa tulipokaa hapa. Hapa tumekaa kwenye Land Rover hii ni gari ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliiacha hapa kwake, kama tunaweza tukaliona hata jengo lake pale. Na interview yetu pia tunafanya kwenye eneo la Mwalimu pale. Kwa ni kitu kizuri pia ukilinganisha na contents zangu za ngoma zangu na kuwa kwenye interview kwenye gari la Mwalimu nafurahi. Na ukizingatia huu bado ni mwezi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yep.
Kabisa.
Sasa tukirudi kwenye swali letu la msingi. Mwambieni nimeileta wakati huu kutokana na mambo yanayoendelea katika jamii zetu. Sawa, tumekuwa tukisikia mauaji yamekuwa makubwa sana yanayohusisha wivu wa kimapenzi. Vijana wanaingia kwenye ndoa, wanaishi miaka miwili, mitatu, minne, mitano, unasikia wivu wa mapenzi unaanza, migongano, conflicts hapa na pale, watu wanauana. Ndio maana nikaleta Mwambieni. Kwa hiyo ukiangalia video ya Mwambieni inaonyesha kila kitu, toka walivyoanza sherehe, wanavyoishi kwa kupendana, baadaye mambo yanaharibika, mtu anamuua mwenzie. Kwa hiyo nimekuja na message moja tu: tusifanye permanent solution kwenye temporary problems. Migongano kwenye mahusiano ni matatizo ya muda, ni changamoto, ila usije ukafanya solution yake kama permanent. Permanent maana yake ni kuua au kujiua wewe. Umefanya permanent solution which is very bad. Kama mliingia kwa hiari, mtoke kwa hiari.
Huu ni udaktari pia, kwa maana unatoa afya ya akili, na hii ni moja ya sanaa, kwa maana unaelimisha watu, unawafundisha watu, unawatibu. Hii imeshakukuta kwa maana ya kwenye mzunguko wako wa maisha, marafiki umeshashuhudia, umeshaona na ukasema nakuja na idea hii, au ili wazo lilikuja tu from nowhere ukasema mimi nahitaji hii, lakini hujawahi kuona
Hili wazo lilianza kuclick. Unakumbuka ile nusu finali ile ya Simba na Yanga ya kombe la FA ilichezwa Mwanza, mnyama akafa ile. Alfajiri ya ile siku kuna mtu Mwanza alimuua mke wake, alimpiga risasi 7 na yeye akajiua. Pale ndo wazo lilianza kuclick mimi kichwani kwangu. Baadaye sasa nikaanza kuyaona ni kwa washikaji zangu, rafiki zangu, ndugu zangu, na paka na mimi mwenyewe pia nikaona kwangu mimi mwenyewe. Tuendelee na mambo mengine. Tuendelee na mambo mengine.
Kwako wewe sasa.
Tuendelee na swali lingine. Huyu kakatwa korodani, yule tandikwa risasi, katolewa duniani. Sio mapenzi, ni uhalifu wa kishenzi. Vitamu pia uachwa na vichungu pia uliwa. Kuna urafiki kati ya penzi na uadui, jioni na asubuhi.
BONTA pia amewajibu walimwengu kuhusu mashaka yao yeye kuwemo kwenye kundi la Weusi, sababu haonekani kabisa akishiriki kwenye project za Weusi, hata kwenye album ya juzi ya Weusi hatukumuona.
Kampuni ipo kama kawaida. Maana watu wanakuwa wananiuliza sana, BONTA ufanye kazi na kampuni? Mimi niko mbali, unajua ninapoishi sio hapa. Ndio maana hata wewe swali lingine ulikuwa unataka kuniuliza, nimehamia Dar, sijahamia Dar. Mimi Dar nakuja kusalimia familia, kusalimia rafiki zangu, ndugu zangu. Dadangu wa kwanza yuko hapa, dadangu wa pili yuko hapa, familia iko hapa, na mdogo wangu wa tatu mwingine yuko hapa. Waliobaki wengine wapo Arusha, wapo Mwanza. Kwa hapa mimi ni kama home. Kwa usiniulize eti kama nimehamia. Nimesoma Mbuyuni pale primary school Kinondoni.
Moja ya changamoto zinazotajwa kwa nini haupo kwenye ngoma kadhaa zilizopita na hata kwenye albamu ya Weusi pia, kwa maana ya kuwepo mbali, lakini hiyo tumeona watu kama Rostam wanatumiana vocal, wanatumiana beats na shughuli zinaenda.
Nipo mbali.
Hapakuwa na namna ya kitu kama hicho ili muunganiko wenu na ile cream yenu ya Weusi iendelee kuwa na bondi kwa watu wenu?
Mimi nafikiri bondi ambayo tunahitaji sisi sio bondi ya kwenye vioo kama hivi. Sisi tuna bondi zetu zipo chini, sababu tulikutana kabla ya mambo yote yale. Kwa tuna bondi zetu sisi zipo tayari chini huko.
Unakuwaje msanii wa Weusi na haushiriki kwenye kazi za Weusi?
Mimi sio msanii wa Weusi. Sawa, mimi ni CEO kwenye kampuni ya Weusi. Ma CEO tuko watano. Wewe yani hapo
Mkurugenzi.
Mimi naongea na mkurugenzi sasa hapa. Lakini inaleta picha gani kwa watazamaji wanaotazama, kwa namna ya watu wanataka kujua undani na kwa nini haupo kwenye kazi za Weusi, ufafanuzi zaidi.
Wewe kwa wewe mkurugenzi unamuona kila siku? Mimi nimekwambia ni mkurugenzi. Unamuona kila siku mkurugenzi? Sasa ndio maana nakwambia twende swali lingine babu.
Kwa mantiki
Biashara yetu wewe usiingilie sana. Wewe tumekuja hapa tuongee kuhusu Mwambieni au? Twende kwenye Mwambieni.
mapato, maingizo ya Weusi kama kampuni, ndugu yetu bado anakula share.
Tumemaliza?
Hatujamaliza.
Kama kawaida.
Hatujamaliza.
Kama kawaida.
So far tutegemee siku za usoni labda track au zinazofuata za Weusi na wewe utakuwepo hapo au ndo mkurugenzi hautakuwepo kabisa?
Nitakuwepo tena nafikiri kwa kipindi hiki unajua ugumu ulikuwa ile kuwa mbali. Lakini kwa kipindi hiki kama nikiwepo, kama kuna kazi inafanyika obvious lazima nitashiriki. Mara mwisho nilivyokuja nafikiri nilishiriki kwenye mdundiko, ndo kazi ambayo ilikuwa inafanyika kipindi mimi nipo. Yep, kwa ninapokuja hivi kama kuna kazi inafanyika. Mawazo yale ya kufanya kazi kwa distance mara nyingi idea haiwagi nzuri. Collab nzuri ni ile watu mko pamoja mna share wazo studio mnafanya.
Shida raha ndio ahadi, kiapo chetu kanisani tukilinde mama. Shida raha na maradhi tupigane sana, wale wanafiki na wazushi tuogope sana. Sikia, tumetimiza lengo letu, ni baraka za Maulana, kuzaliwa kuolewa, bado kufa kuzikana.
Bonta pia ametuchana ushiriki wake kwa jamii kwenye kazi yake ya udaktari, ingawa yeye ni msanii, ni mtu maarufu, and mara nyingi huwa watu maarufu wanapataga tabu sana. Msikilize hapa.
Mimi naishi maisha ya kawaida sana kwenye jamii yangu. Hata kwa mtu yote ambaye anaangalia hapa ambaye yupo Kahama ukimuuliza atakwambia huyu mbona tunamuonaga mtu wa kawaida tu kwenye jamii yangu. Kwa hiyo nipi shida? Naishi kama mtu wa kawaida kabisa mimi Kahama. Ukinikuta Mongoro, ukinikuta Majengo, ukinikuta wapi, nipo open space all the time. Na huo ndio uongozi, ili watu wako wakuone na uongee nao pale inapobidi.
Na production zako za kimuziki kama unajisikia kuingia studio na nini, ni unakuja da au hata huko kama kuna studio ambazo zinakutosheleza kwa ajili ya kufanya kazi zako?
Kama kuna studio nyingi, kuna studio ya Waiso Midundo, kuna studio ya Ghost Kifaa, Action Records, au sio? Kuna studio nyingi, na utaratibu wangu mimi kufanya kazi kwa mara nyingi sauti nyingi huwa naingizia kama kwenye studio ya Action Record au ya Waiso. Sauti zangu ndo zinatumwa kwa Chizan Brain. Chizan anamaliza mchezo. Huo ndio ufanyaji kazi wangu.
Kwa nini singekuwa hivyo hata kwenye album ya Weusi?
Nimekwambiaje, yani collab lazima muwe sehemu moja. Ndio inaleta lile wazo zuri la idea yenu. Lakini unapokuwa mbali huwezi kucollaborate vizuri. Ndio maana mimi sipendagi kufanya collab na mtu kwa distance. Ila kwa mimi mwenyewe nafanya kwa distance.
Ukipewa msamiati utunge kutokana na ili gari tulilikalia leo, unazungumzaje?
Noma sana. Nitazungumza noma sana. Noma zote za mwalimu.
Salute sana bwana. Hizi namba zikawa zimetoka mwaka gani hizi?
Bana fresh sana, unajua watu mkiwa live kama hivi, yani this is interview, watu mnakuwa live kama mnazungumza, mnabishana nini. Sio mtu unakuja mtu anakuwa serious nini.
Mwezi wa Nyerere, mwezi wa Nyerere, na wiki iliyopita ni Nyerere Day. Nimefanikiwa kukaa au kupiga picha kwenye gari la hayati Nyerere, na hapa ndiko ambapo palikuwa makazi yake. Mjengo unauona huo miaka ya nyuma kabisa, na hii ndo ndinga yake ya miaka ya nyuma sana. Vitambaa tumekubaliana wote, Esma Dangote, Esma Platnumz, Sinza Afrika sana. Nikizungumza kuhusu Kariakoo nazungumza kuhusu Davis Sportwear, midundo, uwekaji tu, upoaji na vitu vingine kama hivyo. Kaka Dennis sasa. Bwana, hii dress code ni kutoka kwa Kaka Dennis. Kaka Dennis Outfit.